Hata sikutumia nguvu nyingi labda kuwinda, sio nimeshika panga nini, nilipewa tu panga ambao bwana yeye tunakumkatia. Nikajua labda nitaenda kutumia nguvu nyingi kwenda kumwinda labda nimkimbize. Kama nilivyokuwa nafikiri mawazo yangu mimi. Nitaenda kufika nimemkuta swala anakula majani. Hadi namkaribia swala kukimbia. Fika pale Walifanya dawa.
Ina maana walifanya dawa au?
Nafika pale nikamkamata swala kile, yani kiwepesi. Nikamkata shingo. Tukambeba yule swala. Ni mzito, ni mdogo, sio mkubwa sana, lakini ni mzito. Tukasaidiana wawili pale tukaondoka. Tumefika pale kile kichwa cha swala. Bibi akakichuna vizuri, akakichomeka tena mti mwingine. Akasema sasa hii ndio itakuwa chaneli yako inashika. Kwamba hii chaneli yako inashika, kwamba alichofanya kule mimi kunaona. Na nitakuwa nakusaidia. Umefanya kazi kubwa sana. Basi nikawa akamechomeka ile damu ile kanyunyuziwa pale kwenye maji ya bibi pale. Kanyunyuziwa ile damu kwenye maji. Akaambia vile itatoka kafara, kafara yenyewe itakuwa haina nguvu yoyote. Basi sawa. Nikawa pale nikawa nimetulia. Bibi akafanya vile, basi ile nyama akaniambia ndio utafuna kipande kimoja cha swala kibichi. Akaniambia kakate mwenyewe. Nikawa nimeenda pale. Nikakikata. Baada ya kukikata nikatafuna. Kutafuna kaambia kumele, na unajua nyama mbichi kupita inakuwa ni ngumu, sijazoea. Kaambia jikaze utafune umeze. Ile kwa kuwa na shida ishatokea, kama nishasema nishamuoa ndugu yangu. Sasa kwa nini nisile nyama hii? Kaja pamoja nitafuna, tafuna, tafuna, tafuna. Mwisho wa siku ikafanikiwa kulainika, nikaimeza. Nilivyoimeza kaambiwa hapo umefanikiwa, rudi nyumbani. Tukawa tumeanza safari ya kurudi nyumbani. Safari imeenda, tulifika nyumbani, kachana na mganga. Fika paka mganga pale sehemu yetu kwa mimi na mganga. Akanipa akaongeza kidawa kingine cha kutafuna. Kaambia hii ndio kutafuna tu wewe. Ukiingia utafuna, maneno yako yatakuwa ni matamu sana, utakusikiliza hata kuliko baba yako mdogo. Basi baba mdogo ameenda kufanya vile, ndio fanya dawa kule. Sala yao haikukubaliwa. Sala yao haikukubaliwa. Maana wao walitoa wanyama wa kufugwa, mimi nilitoa mnyama sio wa kufugwa. Yeye ambaye alikuwa anaishi porini, yeye ametoa nyama pale nyumbani. Basi akawa amekuja pale tena kama amepoa, sema sasa hapa nafanyaje? Anaanza kuhadisia. Hii issue ishakuwa hivi. Na akafanya mtu mimi nimwambie haijakubaliwa. Mpaka uone sura mtu nataka gharama kubwa. Maana jamaa akatumia gharama kubwa na yeye kufanya hivi vitu. Mimi kama naingia na faraja fulani. Sema kumbe mganga nenda namwamini. Walichofanya ba mdogo akawa ametoka. Akakaa pembeni zake akafikiri fanyaje. Sasa ba mdogo akaona hiki kabla ya kufanya kwanza acha ajizungushie madawa. Akawa ameenda kwa mganga, sijui alienda wapi. Ulipotea kama siku mbili nyumbani. Hakuonekana. Kaenda kajichimbia. Kajichimbia huko, kajifukiza madawa yake. Kwamba yeye iwe kama kinga. Maana aliona kwamba kufuatia kitu kama hiki anza naye akauawa. Maana kifo ni kikubwa. Kama mtu mhusika aonekana anaweza kauawa na yeye. Kaenda kajifukizia. Ila mimi kukaa pale baada ya mdogo kurudi baada ya siku mbili, akaja kama na kizuizi fulani. Kila ninachomwambia mimi kama akawa ananipinga, yani nikimuelezea kitu fulani, akawa yuko tofauti na mawazo yangu. Yeye ndugu zingine wananisikiliza, ila yeye yuko tofauti na mawazo yangu. Akasema kwa baba mdogo vipi? Akasema ushirikiane ni muue tu. Ili nataka mimi shida yangu kubwa zile mali na watu wanisikilize. Nionekane ni kichwa cha familia. Basi katoka pale kesho yake nikapata mganga. Nikamwambia tena mimi nataka niue. Nataka niue. Jamaa unataka niue tena nani huyu usimpata vitu vingine? Yule mganga akaniuliza. Nikamwambia nataka muue baba mdogo. Baba mdogo ni kizuizi kikubwa kwangu. Na yule anafuatia mwisho itagutuka. Umeona? Maana yule mganga akaniambia, mganga alichoniambia akaniambia, kwa maana wewe una hofu na bibi. Ukishaingia na hofu hiyo ni kosa. Umeona? Usiingie hofu na bibi. Sasa hiyo hofu ishaingia ni kosa. Basi kama unataka kumua, nitakupeleka bibi ndo atawajibu. Maana ndo kafanya data tuwajibu. Basi tukaanza safari. Tukaenda hadi kwa bibi. Tulifika kwa bibi kule. Nikamwambia bibi nataka niue tena. Akauliza nataka muone babako mdogo. Kataja jina baba mdogo, kana mcheki. Akasema tufanye dawa. Kama kawaida akawasha moto. Umeona? Akasema sasa nataka nifanye dawa nimvute aje. Kimiujiza tu. Kawasha ule moto. Akawa kama anamuita sasa jina lake aje.
Muita ita aje. Ghafla tu ule moto kama ukabasti tu. Bibi akaanguka chini. Sababu huyu mtu ana nguvu kubwa. Nguvu yake inaendana na ya kwangu. Huku wako kwenye hivi itakuwa ni ngumu. Maana kumuua itakiwa ifanyike kafara kubwa. Na ni magano makubwa. Umeona? Akaweza rahasha, wewe toa kiungo chako kimoja.
Yaani atoe kiungo.
Mimi hapa. Hii ifanyike kafara kutokana hiyo muunganiko wa damu yake. Wale watoto nimeshia mama. Yeye na kakake ni ndugu. Umeona? Yaani iwe kama mtiririko kwamba damu yangu na yake itakuwa kama zinaendana, kwa mfano, kwa maana ni kama damu ya undugu. Nitoe kiungo changu kimoja. Kafikiri kiungo changu nitoe kimoja. Nikawa nimesita, nikamwambia bibi hapana, ngoja nafikiri kwanza. Umeona? Bibi akaa kama amenisikiliza, akamwambia sawa, usiku ukiwa tayari wewe rudi. Tukawa tumetoka na mganga wangu. Kwa tunarudi, mganga anambia ungetoa tu paipai kazi hiyo nyepesi. Umeona? Ungekata kidole chako cha mwisho safi. Ile nikaanza kidole changu cha mwisho nikate. Sasa kilema au tena? Na utakia. Je, ndugu akiniuliza kidogo imepeleka wapi nitasemaje? Au cha mguu? Kaka cha mguu tabaki kama pengo. Nika kitu unachofikiri naona bado lakini pia ngoja nifikiri vizuri. Akiwa kizuizi kikubwa sana, mimi mwisho siku nitatoa. Nakumbuka siku hiyo baada ya kurudi nyumbani nikaa siku ya kwanza nafikiri. Umeona? Sasa baba mdogo akaa kama ana sauti sasa zaidi yangu mimi nyumbani. Umeona? Akaa kama ile issue anaanza kushtukia. Kaambia kijana wewe. Wewe kijana wewe kuna vitu unafanya vya siri. Baba mdogo ashtukia nini? Vitu vya siri. Na hivyo vitu vya siri hivyo nitavijua muda sio mrefu. Akawa sasa hayo maongezi kila ananiambia hivyo ilikuwa kama ni private na yeye. Ambayo nakumbuka siku ile nilikuta nimekaa nje hivi. Akawa ananieleza vitu kama vile pale. Basi mimi siku hiyo nimekaa nikasema baba mdogo nimfanyeje? Nikubali kutoka kiungo changu kimoja kwa ajili yake muue. Maana tayari roho ya kuua kosha niingia mwilini mwangu. Nakumbuka siku hiyo tukatoka. Nataka kwenda kwa mganga siku hiyo nakumbuka. Nikasema nimepanga kabisa asubuhi ifike niende kwa mganga. Mimi nikubali ile sharti. Ila usiku ule nikamsikia baba mdogo anasema mimi kesho nitaelekea shambani. Akafanye dawa. Umeona? Basi baada ya kuachana na yule mganga usiku ule nikawa nimerudi nyumbani. Fika nyumbani nikasikia baba mdogo anawaambia, siku Ijumaa atuambie kama wote. Anasema mimi kesho nitaenda shambani kufanya dawa. Ambayo dawa nitoka nayo huko. Umeona? Huyu mtu aliyomwangamiza mwanangu nitamjua. Sina haraka naye. Basi mimi nikaa kama nishtukia ile jambo waende shambani. Na mimi kesho asubuhi nidamke. Nirudi kwa bibi. Basi asubuhi ilipofika na mapema mimi nikadamka wa kwanza. Nikarudi kwa mganga wangu, maana kule siwezi kwenda bila yeye. Tukatoka pale, nikaenda nikamchukua mganga wangu, tukaondoka. Sasa ni zile za mwanzo, tukafika hii kwa bibi. Bibi akamwambia umekubali kutoa kiungo? Nikamwambia bibi nisaidie. Kutoa kiungo sio vizuri, sijapenda. Naomba unisaidie. Akaniambia basi kama unataka kutoa kiungo toa damu yako. Ambayo damu nyingi ambayo itaridhishwa mkuu wetu ambao amelala kaburini kule. Akukubalie. Akasema damu, bora damu kuliko kutoa kiungo. Bora damu kuliko kutoa. Tukatoka pale tukaenda hadi kule kwenye kaburi ile mapangoni mule. Tukaenda nikalazwa kwenye kaburi, kaambia ule mkono kaambia uleshe, nikauleshe hivi karibu na kaburi hivi. Basi bibi alichofanya akachukua kakisu fulani hivi. Akakapaka dawa yake, afu akakatia kwenye mshipa wangu. Alivyokatia kwenye mshipa wangu, damu ikatoka nyingi tu. Imeenda ambayo kiasi kwamba inidhoofisha mimi. Toka damu nyingi nidhoofika sana. Damu ikatoka, baadaye bibi akachukua kama dawa fulani hivi akanyunyizia hapo kwenye mshipa wa damu. Ikawa imekata. Tukarudi kule kwa bibi, kuna dawa fulani alinipa, akaniambia kunywa hii itakuongezea damu. Nikanywa ile dawa, baada ya muda mchache nikajisikia vizuri, nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Na pale kabla ya kuondoka safari bibi akaniambia asubuhi kiamka tu kwa dawa, kwa kafara hii uliotoa na sadaka hii. Sadaka yako ni kubwa sana uliotoa. Huyu mtu wako asubuhi haumkuti. Tumeshafariki. Basi nikamwambia kutoka na bibi nitokea kumwamini sana.
Sawa. Nikatoka pale nikarudi nyumbani. Asubuhi tu ikatokea tu msiba tu, baba yako mdogo kafariki. Basi tukafanya taratibu ya mazishi, tukamzika baba mdogo. Ile baada ya kumzika baba mdogo tu, mimi mawazo yakanitokea. Nikamwona mama anakuja analia. Kwa nini mwanangu unafanyia hivi? Mimi sijakulia kwenye malezi hayo. Hata babako mwenyewe akikusikia sio nzuri, na hata kwa jamii upendezi ya jamii yenyewe kukusikia. Usiku nikiwa nilala napata shida sana. Mdogo wangu anatokea, kaka unifanyia nini hiki? Nahangaika hangaika ni siwezi. Yaani kwa sasa ikafika hadi muda nashindwa. Nafanyeje? Imeenda ile hali ilinisumbua muda kama wa mwezi hivi. Imenisumbua sana ile hali. Nikaona yeye inanitesa. Nilichofanya nikasema ngoja nitumie nguvu nyingine. Nikaenda kwa mashehe. Akachukua shehe wa kwanza akanipigia dua. Kunipigia dua nikajua matatizo yangu yataisha, bado hakuisha. Kaona anakuja. Shehe wa pili nikamhadisia. Kaja naye nikamhadisia kisa changu tulivyokuwa, anipigie dua. Kaambia sawa, nikamwambia kama umetubu sawa, basi sawa, akanipigia dua ile. Bado haikuisha. Kwa baada ikawa ile piga dua inakuwa kama inapoa. Alafu baada ya muda mchache tena wanarudi tena ndugu zangu. Maana ilikuwa kila baada ya masaa mawili lazima nitokee. Yaani sipati hata muda. Nikisema nifumbe macho wanakuja kwenye ndoto. Nikifumbua nakuja live kabisa na wao na wapa. Nakuwa nashindwa. Shehe wa tatu nikamuelezea ili anisaidie. Naye hivyo hivyo kama wa kwanza na wa pili. Akanipigia dua. Pigia dua. Baadaye ikawa hali inatulia tu kidogo, afu inarudi tena. Nikaona hii nafanyaje? Nakumbuka kutokana na ile hali ilinisumbua sana hadi watu walikuwa wananiona ile hali. Nakumbuka ilitokea ni mtu mmoja ni mwinjilisti. Alikuja pale Nangwale. Nyandewa. Alipofika pale Nyandewa akahubiri. Umeona? Kuhubiri pale kuhusu masuala haya ya ushirikina, usemini uchawi nini. Nikawa sema kwani sijaribu na huku? Kama mashehe ameshindwa kwani sijaribu na huku? Basi nikawa namsikiliza. Namsikiliza basi yeye nakumbuka alikaa baadaye akawa anapita kwa mtu mmoja mmoja, ananiambia karibu kanisani kwetu, karibu kanisani kwetu. Umeona? Basi siku hiyo nikasema kwani sijaribu na huku? Mimi ni Muislamu sawa. Hujui Muislamu kwenda kwenye imani ya Kristo ni ngumu, sijui. Nikatoka nikajikaza kwa na shida kwa sababu nijaribu na huku. Nikaenda. Nilikuwa sina imani moja kwa moja kama mashehe washashindwa, mimi na mimi sina mashehe. Nilikuwa sina imani ya mchungaji. Jamaa wa mwinjilisti nilimwambia, nilikumbuka ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Aliniambia Ijumaa njoo kwa ajili, maana Ijumaa kanisani siku ya maombi. Tuna Ijumaa kwa ajili ya maombi. Basi siku hiyo alinipitia. Akaambia tuende kwa mchungaji Moses. Tukatoka pale tukafunga safari kuelekea Ifakara. Kaenda kule Ifakara nikakutana na mchungaji. Nikapata neema kukutana na mchungaji, nikamuelezea. Kumuelezea ilivyokuwa, akaniambia Mungu wetu anasamehe dhambi zote. Hakuna dhambi kubwa kwa Mungu. Mungu zote anasamehe. Basi nikawa kama nimeingiwa na imani, kama nipe maneno ya faraja, akaambia nitakuombea. Basi nikawa kaniombea, nikawa nimeanguka chini, nini kuanguka nini, yule nimeanguka tu, afu sijui ile shughuli inaendelea. Nikaja nikashtuka muda fulani. Basi nikawa kama ile hali ikawa imetoka. Sasa mimi ikabudi baada ya ile hali kutoka, nikaogopa tena kurudi nyumbani. Nilichofanya bwana, mimi nitafanya mpango niishi hapa hapa Ifakara. Hiyo nasali hapa hapa kwenye kanisa la Moses. Basi nyumbani kule nikafanya process, nikamwambia bwana mimi sitaki tena, mimi na mia zangu huko. Hivyo vitu mdogo wangu, kutoka mdogo wangu na umri ushasogea. Nikamwambia vitu vya mdogo wangu mwache endelee navyo. Mimi nikawa nimehamia huku Ifakara. Nikaa Ifakara kwa mchungaji Moses. Nikawa nimekaa karibu naye, kutokana na visa nilichomhadisia kisa changu, akawa ameniweka karibu. Akaniweka karibu sana kwake. Akaambia unatakiwa wewe mwinjilisti mkubwa hapa kanisani. Kwa ubiri na wewe. Basi nikawa ndo hivyo. Nikawa pale kanisani hadi leo. Niko vile zile mali zote nimeachia kule ndugu zangu. Nimekuja kuishi maisha kumtumikia Mungu.
Vile vitu ambavyo vilikuwa vinakutokea sasa hivi vimeacha.
Sasa hivi vile vitu vimeacha.
Sivioni tena. Na nahisi mamangu huko alipo aendelea kupumzika kwa amani, ndugu yangu na hata pia baba mdogo wangu napumzika kwa amani. Na sasa hivi nimetubu, nimekuwa mtu mwingine tofauti. Na kwa sasa hivi tena nazidi kusambaza tu injili ya Mungu, na hadi jina kutoka Idris nimebadilishiwa, naitwa Yusuf. Naitwa Yusuf, ambao kwa Kristo Yusuf ni mtu aliyobarikiwa. Aliuzwa utumwani akaelekea kwenye nchi ya Misri. Kwa nchi ya Misri akatoka kwa gerezani hadi kuwa waziri mkuu. Wanamuita Yusuf. Na sasa hivi namshukuru Mungu nimepata mali zangu mwenyewe. Tumia nguvu zangu. Sasa hivi na nyumba yangu ile pale nzuri tu. Naishi maisha yangu yanaendelea.